Kaenda. Ile nimefika maskani tu, yule jamaa ananipigia simu,
Yupi?
msemaji yule Bonge,
Bonge. Okay.
Anipigia simu. Oh, dogo vipi? Nikamwambia fresh. Uko wapi? Nikamwambia niko maskani, kuna kazi leo.
Mm.
Nikamwambia sasa mimi naumwa sana jamaa yangu, yani hapa nipo naumwa kinoma yani. Naumwa, unaumwa nini tena dogo lake? Nikamwambia yangu yani sielewi hapa, mwili hauna nguvu yani natokwa jasho.
Mm.
Yani sielewi hapa nilipo yani sijui kabisa. Au vipi na umevuta bangi umepagawa nini? Nikasema hamna, mimi kutoka asubuhi sijala dawa wala nini. Mimi nipo tu nimekaa zangu nimetulia.
Yeah.
Kwa hiyo tunafanyaje dogo langu? Kazi ndo imeiva, afu hii kazi ni ya hela mdogo wangu, sifeli. Nikamwambia brother nielewe. Na afya ya mtu anapokuwa na afya na uwezo wa kufanya kazi.
Yeah.
Hata mimi hiyo hela nahitaji sana brother, lakini afya yangu mimi ni mbovu.
Mm. Yeah.
Sitaweza kufanya hiyo kazi.
Mm.
Okay sawa, hamna shida. Sasa hebu ngoja nizungumze na kiongozi hapa, nitakupatia jibu muda si mrefu.
Okay.
Basi jamaa wakakaa wakakaa wakakaa, takriban kama masaa kama 4 5 hivi hajanitafuta hewani kabisa.
Mm. Yeah.
Sasa jamaa kumbe anataka kuja kuhakikisha mimi ni mgonjwa au sio mgonjwa.
Mgonjwa.
Sasa mimi nilipomwambia, kwa sababu kama vile nikawa naongozwa na kitu kwamba jamaa wanaweza katokea maskani.
Eh. Yeah.
Sasa wakitokea maskani hapa itakuwa issue.
Yeah. Mhm.
Kaambia wadogo zangu hivi, sasa sikilizeni, kuna jamaa atakuja.
Mm.
Akiniulizia ataambia huyu jamaa sana hali mbaya toka asubuhi, yani hatumuelewi, yuko tu humo ndani amelala.
Yeah. Mm.
Basi kwa ile nazama ndani dakika 5 nyingi jamaa anatokea.
Aha.
Yule Bonge.
Mm.
Oh, vipi Usinya yuko wapi? Afika pale akamsalimia maza na nini na nini, hapa hayo wadogo zangu akampa hai pale.
Yeah.
Oh, vipi Usinya yuko wapi? I say brother, yani yuko ndani humo toka asubuhi, yani hatumuelewi, yani mara anadai, sikia kizunguzungu, mara mwili unamuishia nguvu, yani elewi.
Yeah.
Yuko wapi? Yumo mle, yumo geto kwake ametulia. Basi jamaa akaja.
Mm.
Kuta kweli nimevuta shuka mpaka kichwani, yani sielewi, yani shavuta hisia za ugonjwa yani.
Mm. Mm.
Brother acha kabisa.
Aha.
Basi na akaja pale akanisisi pale nijikaze nini, akaenda akasema kwamba ngoja nikakununulie dawa, akasema hamna noma chapu.
Mm.
Akampigia bodaboda pale, akaja akamchukua, akaenda akachukua dawa akaniletea.
Yeah.
Akamwambia meza basi, nikamwambia mimi siwezi kumeza wakati sijala brother.
Yeah.
Takiwa nile kwanza ndio nimeze dawa.
Mhm.
Unafanyeje hapa sasa?
Mm.
Akasema basi fresh brother, wewe hiyo kazi fanyeje? Hiyo kazi wewe niachie.
Yeah. Okay.
Kama mwili ukiwa sawa, sababu muda wa kazi si bado. Kama mwili ukiwa sawa, mimi nitawapigieni simu, msiwaze brother.
Yeah.
Mimi mwenyewe na shida kama na 400,000 hivi.
Yeah.
Kuna kitu nataka nifanyie. Kama tukibahatisha mchongo na mmesema hiyo hela ni ndefu, fresh mgao wa 400,000 uwepo.
Mm.
Yaani huo mgao yani dili likiwa fresh hata 800,000 natoka nayo.
Tuko nayo.
Nikasema fresh hamna noma.
Mm.
Kaona hapa hapa sawa fresh. Jamaa kama ameondoka. Alivyoondoka
Mm.
akaondoka, ilikuwa kama mishale kama ya saa 11 hivi.
Mm.
Akaondoka, mimi nikatulia, nikabaki kujiwazia pale.
Mm.
Sasa kwani nikafanya kazi? Hamna.
Mhm.
Nikatulia.
Mm.
Kwa hivyo nipigia simu kwenye saa 2, nikamwambia mimi hali yangu haitawezekana kufanya hiyo kazi.
Yeah.
Basi fresh hamna noma, ngoja tu hii kazi tuigairi kwa sababu tulihitaji watu kama wawili. Sasa kama wewe mwenyewe umeshindikana, kwa sababu hata tukipata mmoja sidhani haiwezekani.
Mm.
Tuko wachache sana, watu watatu hatuwezi kuifanya hii kazi. Hii kazi inatakiwa ifanywe na watu watano.
Yeah.
Takiwa watu wawili watege barabara, alafu watu wawili waingie shop kupokua mzigo, alafu mmoja abaki dukani nje.
Mm. Mm. Aha.
Sasa watu watatu hatutaweza hii kazi, hii kazi ni ngumu.
Mm.
Kaambia basi sawa, hamna noma.
Mm.
Nikatulia. Siku ya pili wakaendelea kunijulia hali, nikamwambia basi poa, hii shughuli tuiahirishe, takujulisha.
Yeah.
Nikasema fresh, hamna noma.
Mm.
Ikakaa ikatulia. Kaa ikatulia siku ya kwanza, siku ya pili.
Mm.
Nishamaliza zile siku tatu za mzee.
Za mzee zile, eh? Yeah.
Nikamtimbia pale yule mzee.
Mm.
Kaenda pale, nilipofika kwa yule mzee,
Mm.
mzee akana, see dogo.
Mm.
Bwana mdogo, naona walikufuata tena ukafanye kazi bwana mdogo, naona uliwakataa kinamna. Akasema mzee umejueje? Akanyosha kidole kile pale hivi.
Mm.
Sababu angalia pale.
Mm.
Aliponyosha pale kulikuwa kuna kama kimtungi fulani hivi, kama chungu yani.
Mm. Yeah. Mm.
Amenenda kaniletee kile.
Mhm.
Kaeni kakileta. Weka hapo, nikaweka. Haya, chukua hayo maji, nikayashika yale maji. Wekamo viganja vyote, nikawekamo viganja vyote. Haya, jipake usoni. Kajipaka usoni, kajipaka usoni. Haya, angalia humo. Brother, huwezi amini, yani matukio yote yale niliyokuwa nafanya, yani yote. Yote kwa nayaona pale yote, yani toka awali, toka jamaa, yani wanaanza kunishawishi kuingia mle kwenye ile kundi mpaka kufanyaje, yani yote nikayaona pale.
Yote
Naambia kweli kijana, haukutaka kuingia kwenye hili kundi, ila shida zilikupeleka.
Okay.
Shida zilikupeleka. Umaskini ni mbaya kweli, lakini nikushukuru tu kwa kujitambua mapema kutokamo. Na hawa watu hawawezi kukuacha salama.
Yeah.
Hawa watu lazima watakufuatilia kadri wanavyoweza.
Okay.
Sasa kwa vile ulisha wenyewe kuhitaji msaada, mimi nakupa msaada.
Okay.
Nakupa masharti kwanza. Na dawa nitakupatia. Hii dawa inatakiwa ukaifanye katikati ya sentra saa 7 mchana.
Yeah. Mchana.
Saa 7 mchana.
Okay.
Jomba. Piga mahesabu. Saa 7 mchana senta. Yaani kwa mfano hapa sasa hivi tulipo, kwa mfano center, yani katikati ya center kama unaijua center, yani vichwa vyote viko pale yani, alafu saa 7 mchana.
Naijua.
Sema sasa hii nitaifanyeje mzee? Akasema chukua hii dawa. Akanipatia, vilikuwa vichupa vitatu.
Yeah.
Kuna kichupa kingine kilikuwa na karatasi nyekundu, kilikuwa na kitambaa chekundu. Kulikuwa na kichupa kingine kina karatasi nyeusi, na kulikuwa na kichupa kingine kilikuwa na kitambaa cheupe. Basi kakaa pale kawaza, sasa hivi nifanyeje? Akaingia ndani. Wakati ameingia ndani mimi nawaza, sasa hivi vichupa hivi nifanyeje?
Yeah.
Kuna kitambaa cheusi, kuna kitambaa cheupe na kuna kitambaa kama cha kaki sio kaki, chekundu sio chekundu, navifanyeje hivi?
Yeah. Yeah.
Akatoka nje akatoa kama design kama ya kamkia kama kang'ombe hivi, lakini hakana manyoya, lakini ni kafupi fupi hivi.
Yeah.
Akasema ukifika pale
Yeah.
katikati ya barabara pale center, kuna binti atakuja pale.
Kuna binti atakuja.
Kuna binti atakuja pale.
Okay.
Huyo binti atakapokuja, utatoa chupa ya kwanza yenye kitambaa cheupe, utanyunyuzia kwenye ule mkia.
Okay.
Utatoa chupa ya pili, utanyunyizia kwenye kitambaa chekundu, utanyunyuzia kwenye ule mkia. Pia utafungua chupa ya tatu yenye kitambaa hicho cha kaki, utachukua ile dawa utaipaka kwenye mshikio wa huo mkia. Alafu yule binti atakuwepo pale, atakuwa na kuangalia yote unayofanya. Baada ya kumaliza hayo yote unayoyafanya, basi yule binti utaenda utampiga bega la kushoto mara moja, utampiga bega la kulia mara moja, na utampiga hapa kichwani mara moja.
Kwa kutumia nini?
Ule mkia.
Okay.
Ule mkia wenye dawa ule.
Baada ya kupiga hapa, maelezo yake?
Maelezo yake utampiga bega la kushoto mara moja, utampiga bega la kulia, alafu utampiga na katikati ya utosi hapa mara moja, na ugeuke nyuma. Ukishageuka nyuma utapiga tambo tatu. Ukishapiga tambo tatu,
Yani hatua tatu.
Hatua tatu. Utapiga hatua tatu. Ukishapiga zile hatua utasema haya maneno: naomba kila adui wangu anaonifuatilia, naomba kila anapokutana na mimi kama ana ubaya na mimi, naomba nipotee mazingira na nitokee mazingira mengine.
Cha pili, kama kweli umeapa kuachana na hiyo kazi, sema kuanzia leo nimeachana na hii kazi, na nikija kurudia nitakuja kuumbuka jua limewaka kama hivi, kama leo nachokifanya hichi. Cha tatu, kwa yoyote yule anokuwaza, kwa yoyote yule anayekuwaza kwamba kukufanyia kitu kibaya, kwamba wenda ameshakutafuta kwa kila namna, umeshajaribu kupotea na nini, na yeye anajaribu kutafuta namna yake. Kila anachofanya, madawa kwa mfano kama ni madawa, anatuma madawa, kabla hajafika kwako yatazuiliwa njiani na kuuliwa nguvu. Kwa hiyo hata kama atajaribu sana, hakuna mtu ataweza kufanya kitu chochote.
Okay. Chochote.
Na utasema kwamba Mwenyezi Mungu nisamee. Na inatakiwa uondoke hapo spidi sana mpaka nyumbani kwenu bila kugeuka nyuma. Na ukifika uingie kwanza ndani, na ukifika usiongeleshe na mtu, usiongee na mtu yoyote yule. Fika ingia ndani, alafu ndio utoke sasa, ndio utazungumza nao.
Okay.
Baadhi ilikuwa ni mtihani. Sasa nikasema sasa hapa saa 7 mchana. Saa 7 mchana hapa ujasiri gani nitaubeba mpaka ni. Lakini nikasema kwa vile nataka kuepukana na majanga, hamna noma. Kama nitaonekana mimi ni mchawi nifanyeje nini, basi fresh, hamna noma, chafu hata iwe chafu, lakini mimi mwenyewe najua ninachoenda kukifanya.
Okay. Fresh. Ndio.
Basi fresh nikafanya vile, nikafika pale kweli. Nikafika pale center, kutazama raia wenyewe, raia jinsi walivyojaa. Tena siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumatano, sitasahau.
Hapo umeanza kuchukua vifaa, umeenda kucheki mazingira kwanza.
Yani hapo nimeshachukua vifaa, yani hapo nimetoka direct moja kwa moja, yani mazima.
Mazima.
Yani nilipewa vifaa. Niende katikati ya center nitakutana na huyo dada. Baada ya kufanya hivyo nitafika, baada ya kufika nyumbani ndo nitoke nje. Sasa baada alinipa huo mtihani ili nikiweza kuusolve huo mtihani, yani nikiufaulu, sasa ndio ataenda kunipa kinga kamili. Ilikuwa sio kinga, ule ulikuwa ni mtihani.
Okay.
Umeona? Basi brother, nilipofika pale kweli nikamkuta yule binti. Nikamkuta yule binti kweli.
Process ilikuwa ukifika tu unamkuta au kuna vitu unaanza kufanya?
Yani nikwambia, yani ukifika tu utamkuta yule binti katikati ya center pale, utamkuta amesimama.
Alikupa ishara kwamba huyu ndio mwenyewe. Alikupa ishara kwamba wakifika atakuwa hivi na hivi na hivi na hivi.
Aliniambia utamkuta na hata kuongelesha kitu chochote kile, na chochote kile utakachokifanya, hata kuuliza chochote. Yaani yule binti alikuwa amesimama kando kando ya nanilia barabara. Baadaye nilipotokea mimi, yule binti alikuja akasimama katikati ya barabara, ila tulikuwa kama hatua tatu mbele hivi. Nilivyomuona tu mimi mwenyewe nikajua, Sasa nikaona au ndio yeye nini? Sasa nikawa bado najivutavuta, lakini nikasema hamna, hebu ngoja nifanye. Sasa nimeambiwa nitamkuta mazingira katikati ya center. Na hapa katikati ya center ni wengi, lakini mbona hao wengine wako kwenye mishemishe, lakini huyu mbona ametulia? Nikajua ndio huyu.
Alikuwa na muonekano gani?
Yaani muonekano wake alikuwa ni dada mmoja very smart, yani ya kawaida, alafu ni sura ngeni, mimi sikuwahi kuiona kabisa yani.
Okay.
Sikuwahi kuiona na sio mtu wa mazingira yale kabisa. Basi brother, nikafika pale. Nikatoa kweli ile dawa, maana alikuwa amenipa kama na ka kibuyu fulani hivi. Sababu aliniambia nikishaweka zile dawa zile nishatoa, kuna ile ule mkia una kihifadhio chake ambacho ni kibuyu. Kwa hiyo nafika naichomoa kwenye kibuyu ndo naanza kupulizia zile dawa.
Okay.
Mcheki nini na mimi nani, nikasema hamna noma. Yaani hapa chafu chafu. Nikatoa ule mkia nikaweka kile kibuyu chini, nikatoa chupa ya kwanza ya kitambaa cheusi, nikatoa nikakunguta pale, nikafunga, nikarudisha, nikatoa chupa yenye kitambaa cheupe, nikakunguta kunguta, nikarudisha, nikatoa ilikuwa kwenye shati juu chupa ambayo ina kitambaa kama cha kaki.
Okay.
Nikatoa nikapaka fresh, nikamsogelea yule dada. Kumsogelea yule dada nikamchapa ya kwanza ya kushoto. Chap. Katulia vile vile.
Haku
Hakutikisika wala nini.
Anakuangalia
Ananiangalia tu yani ongea, yani jicho amekaza, yani jicho kavu, yani jicho kavu, yani amekaza kinoma yani. Chapa ya pili kulia yupo kimya. Chapa ya tatu hapa hivi nikarudisha ule mkia kwenye nanili kwenye kibuyu. Nikapiga tambo tatu zile zile. Kweli nikasema yale yale maneno yale mzee alioniambia. Nikayasema. Kweli bana, nikatoka spidi papa paka nyumbani. Nifika nyumbani nikaingia paka ndani. Nilipotoka nje pale nini? Nikaapa hai wale jamaa, nikaapa hai wale wadogo zangu, nikampa hai mama. Nikarudi. Nikashika nje, maana niambia ukishawasalimia tu njoo kwa nyumbani moja kwa moja, irudi.
Vile vifaa unakuwa navyo umeviacha?
Ninavyo bado nimevishikilia, wao nilikuwa nawapa hai wananishangaa tu mimi nimeshikilia yani. Nikafika bana, nilipofika kwa yule mzee. Sasa basi hata nilienda center. Yule mzee kwanza nilipofika nikamkuta amekaa kwenye kiti. Kwanza aliponiona tu akaanza kupiga makofi. Kijana, umefaulu vema. Yaani vema, yani vema kabisa pasipo mashaka yoyote.
Okay.
Kaniambia sasa hilo lilikuwa ni zoezi dogo sana. Na wengi waga wanaferigi mazoezi kama hayo. Lakini wewe umeshindwa kulifaulu. Sasa sikiza nikuoneshe. Nenda kaleta yale maji tena kwenye chungu.
Okay.
Nikaenda nikaleta yale maji. Weka viganja vyako, nikaweka vile viganja vyangu. Nipake usoni, nikajipaka fresh usoni. Angalia humo. Nikaangalia babu aliyokuwa anafanya lile tukio pale sio mimi.
Sio wewe.
Sio mimi kabisa yani sio mimi.
Okay. Tukio la kwenda kusenta au?
La kwenda center Yani sio mimi kabisa yani. Yani nilipokuwa mimi nimekaa ni sehemu nyingine tofauti, afu nilikuwa kwa yule yule mzee.
Pale pale.
Pale pale. Yani mimi yani alienda mtu mwingine kabisa yani.
Okay.
Umeona? Alienda mtu mwingine kabisa. Mimi kabisa najiona kabisa nimekaa hapa. Nimekaa hapo pembeni. Umeona? Nimekaa pembeni hapo.
Yeah.
Aliopewa ile kazi na kuondoka na kufanyeje, anaonekana kabisa ne? Lakini sasa mimi kama mimi nilikuwa kwa mimi nilivyokuwa naenda kufanya kazi, sababu nilikuwa sijajua, sijitambui. Nilikuwa najua ni mimi ndio nimeenda pale kufanya ile kitu. Na kumbe bana ile kitu jinsi ilivyokuwa nimefanywa. Yaani jinsi ilivyokuwa nimefanywa, hata wale raia pale hawakuona kitu chochote kile kilichokuwa kinaendelea pale Kule center.
kule center.
Yaani nilikuwa naangalia kile chungu, raia yani wako busy, yani watu walikuwa wanatupita, yani mtu anawapita wale jamaa waliokuwa wanafanya ambao nilivishwa kama mimi sasa yani.
Okay.
Nilivishwa walisia wangu, lakini ilikuwa sio mimi. Mimi nilikuwa nimeketi tu.
Okay.
Na pale ile sura iliyokuwa inaonekana ilikuwa sio sura yangu kwenye pale kwenye chungu pale sio sura yangu. Aliyokuwa anafanya ile kazi ni mtu mwingine kabisa yani. Basi. Kaambia mzee, imewezekana vipi hii kuwa hivi? Akaambia, mtoto wangu, ukitaka kuyajua haya mambo yana story ndefu sana.
Okay.
Wewe umekuja unataka tiba eti haya mtani wako umefaulu fresh. Akanipatia ilizi. Akaniambia haya, akanifungia ilizi, akanifungia mkono wa kushoto.
Yeah.
Akaniambia kwamba hakikisha hii ilizi hauogi nayo.
Okay.
Na uhakikishe unapolala na mwanamke uhakikishe umeivua.
Okay.
Uhakikishe Umeivua.
umeivua.
Akasema sawa sawa, mna shida. Napewa bana. Haya, kaamba sasa. Akanipa kuna dawa moja ya mdomoni.
Yeah.
Kuweka mdomoni. Akasema sasa wewe jamaa zako wale utakapokutana nao kata hichi kijiti weka mdomoni, waeleze chochote kile unachotaka kueleza. Basi wale jamaa nilivyokutana nao siku ya pili ya tatu hivi nikutana nao. Sababu niliwatafuta, nilimtafuta Bonge, nikaambia kwamba na mazungumzo na watu wetu wote. Kuna kazi nataka tukaifanye sehemu. Kuna dili nimelipata. Kwa hiyo hakikisha leo au kesho tumekutana.
Okay.
Basi sawa, akasema basi fresh, kazi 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 wapi? Nikamwambia sio mbali, kijiji jirani tu hapo.
Okay.
Akasema fresh, hamna noma. Basi akawajulisha pale na nini na nini, tukakutana.
Mm.
Tulipokutana pale akaa, hey, vipi shwari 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 shwari. Kama kawaida yetu tukikutana lazima kwanza tuwake kwanza. Lazima tuvute dawa kwanza.
Okay, okay.
Lazima tule bangi kwanza, yani vitu vichanganyikiwe, yani uchanganye mafaili ndio muelewane. Lakini ukifika pale oh, sijui katoka kulala, sijui katoka wapi, unaambiwa umepamba.
Okay.
Yani umepamba, yani kupamba maana yake, yani kama kupamba maana yake kwamba umeshavuta bangi.
Ah, sawa.
Umechangamsha akili. Kama hujavuta kaa pale kwanza, pewa
Eh, eh. Mm, mm.
kula kwanza pale, tukala tukaja tukachoma dawa tukachoma dawa tukachoma dawa tukachoma dawa. Baadaye mimi nikaingizia mada. Baada kuona sasa hapa imeshakolea, nikavunja kile kijiti nikaweka mdomoni, kaambiwa masera basi mnafikiri na dili?
Mm. Mm. Mm.
Naambia mimi sina dili. Mimi nitaka tu tukutane leo tuzungumze tu machache nilionayo. Mimi sina dili lolote.
Mm.
Ah, mambo gani watuletea bwana wewe? Unatuambia kwamba una kazi afu kumbe hata kazi hauna.
Mm, mm.
Unatuletea michosho, huna hela ya kula nini? Nikamwambia hela ya kula mimi ninayo. Wewe kama huna hela ya kula useme, najua ni njanja zenu. Ah, nyie maskani kwenu pale maskini tu hamna kitu.
Mm, mm.
Sema tunakubeba beba tu alafu bado unakuwa unaleta mizaa haina kazi. Kwanza kazini ujao na uzoefu.
Okay.
Tulishangaa eti una dili. Wewe nani wa kupata dili wewe?
Mhm.
Basi wakanishambulia shambulia pale na maneno, mimi nimetulia.
Eh.
Kaambia sasa ndugu zangu, ipo kitu kimoja.
Mm.
Tusipoteze sana muda.
Eh.
Mimi ninachotaka kuambia, mimi nataka kuachana na hii kazi rasmi.
Mm.
Yule bonge akamwambia, unasemaje?
Mm.
Akasema ndio hivyo.
Mhm.
Mimi sitaki kazi yenu hiyo. Sitaki kabisa hiyo kazi.
Eh, eh.
Sitaki kabisa.
Mhm.
Ambia wewe unafanya masiara dogo wewe.
Eh.
Yaani hata bado, yani hata robo hujafika. Kwa hiyo hivyo vilaki mbili mbili hivyo sijui vilaki laki sijui shilingi ngapi ndio umeona sasa umetajirika, wataka tukatae, si ndio?
Mm, mm. Eh.
Kaambia hamna. Mimi kazi sitaki kazi.
Mm.
Kaeni mkijua mimi sitaki kazi. Ila mkae mkijua kwamba siwezi kusanua kitu chochote kile.
Mm.
Na mimi nitaendelea na maisha yangu mtaani kama kawaida.
Mm, mm.
Sitaweza kusanua mtu wala kufanyaje, nitaendelea na maisha yangu na mimi naombeni mniache.
Eh, eh.
Akaniambia kwamba hicho ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mm, mm.
Kwanza kabisa ili utoke kwenye ili kundi
Mm.
inatakiwa umwage damu.
Okay.
Sasa wewe hata damu hujamwaga unatokaje? Hicho ni kitu kigumu sana.
Okay.
Lazima umwage damu.
Okay, okay.
Unatokaje?
Mm.
Mimi nikaambia sasa ipo kitu kimoja, mimi sihitaji kumwaga damu. Ningekuwa nahitaji kumwaga damu ningeendelea kufanya kazi.
Mm, mm.
Hiyo damu ndio sitaki kuimwaga, ndio maana ninawaeleza kwamba mimi sitaki nini?
Eh.
Sitaki kazi. Na pia sitaki mambo mengi. Sasa fanyeni kitu kimoja.
Eh. Mm.
Vyovyote mtakavyotaka mimi kunifanya, nyie fanyeni.
Eh.
Yaani vyovyote mnavyonichukulia nyie nichukulieni. Yaani ni nyie wenyewe, ila mimi sitaki kazi na kuanzia leo sitaki kazi yenu.
Eh. Wenyewe. Mm.
Kaacha lumbana pale, si nini unataka kuanza kunirukia rukia pale na nini. Nikaambiwa mimi sitaki mambo mengi na nyie, mimi naondoka.
Eh.
Nikajikataa.
Mm.
Ndoka bana hadi maskani, nikafika nikasikilizia na mawazo sana. Kwanza nikafika kwanza njiani nikachukua kivanti nzima ile, nikapita kwa pusha nikadaka mzigo wa kutosha, nikaingia zangu maskani.
Eh. Eh.
Kaenda nikaroli mzigo, nikachoma dawa, nikachoma dawa, nikachoma dawa, nikachoma dawa mpaka kwenye mishale ya saa 5 hivi, saa 6 kasoro.
Ah.
Mara nikasikia mbwa zinabweka.
Mm.
Wow, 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 wow.
Mhm.
Ni hicho.
Mm.
Nikatoka. Nikatoka nikafungua mlango nikachungulia, mbwa naona zinabwekea mazingira haya.
Eh.
Sasa hapa hamna hapa.
Mm.
Hebu ngoja, nikatoka nikazunguka, nikazunguka nyumba ya nyumba, nikaenda nikatulia sehemu.
Mm.
Tulia sehemu mara kidogo na acheki kama kivuli kinapita hivi.
Eh.
Mbona kama fisi mtu na mimi naye sasa nikawa na mimi naye sielewi ile sasa kigizagiza cha usoni fulani hivi.
Mhm. Uelewi yani. Eh, eh.
Katulia mara kidogo akasimama akapita.
Mm.
Kumcheki ni bonge. Bonge.
Eh.
Bonge unataka kunivizia.
Mm.
Hamna noma.
Mm.
Bana mimi si nikajua ni bonge mwenyewe, kumbe iko timu nzima.
Okay, okay.
Timu ya watu hao.
Wanne.
Timu ya watu wanne.
Mm.
Nikaona sasa hapa hii nimeisha.
Ehe.
Sasa lakini hapa
Mm.
hamna, inabidi nijikubali kwanza hapa nilipo.
Eh.
Nihojiane naye maswali hao watu.
Eh.
Je, kwa nini nipotee?
Ehe.
Kwa nini nipotee? Lazima niwatikise, alafu nikiona wamezidiwa upepo ndo nipotee. Napoteaje kishamba sijawachimba hata mkwara?
Okay.
Hamna.
Mm.
Katulia bana. Nilipoona ni wenyewe na mimi nikatembelea tumbo nikajivuta nikajivuta nikaenda zangu mpaka geto kwangu pale nikatulia nikakaa mlangoni.
Yeah.
Mambo zikawa zengua zengua pale nikajifanya kama vile natoka ndani. Oye, acha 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 acha.
Mm.
Kazuia pale mbwa, bonge akaja, "Oh, vipi na fresh?" Akanigia tano. Ile tano nikawasha dawa.
Mm.
Nilipowasha dawa akaizima ile dawa.
Mm. Mm.
Akaitupa.
Ehe.
Ndio mwanangu we. Imeisha hiyo.
Imeisha.
Nikamwambia imeisha, ananiambia imeisha hiyo. Nikamwambia imeisha, imeishaje?
Mm.
Nikamwambia imeisha hiyo.
Mm.
Mara kidogo mwanangu jamaa siwe alikuwa amekalia wapi?
Mm.
Mara nisikia yaani ile na kwepa kidogo hivi.
Mm.
Rungu ligonga ukuta wa nyumba yangu ile.
Yeah.
Kuna kucheki ni rungu. Nikaona hii hamna hii noma hii. Sasa hapa kumeshakucha. Sasa nataka niwaoneshe hata mimi naye niko fresh hata mimi.
Fresh. Mm.
Nikaanza na bonge nikamwambia mwanangu mimi si niliwakataa eti Sasa mbona mnanifuatilia?
Mm.
Oh, si nini?
Mm.
Kwa hiyo dogo siku hizi umeshakuona nini? Unaweza? Nikaona usinitanie. Pale pale nikazipa kwanza, akachukua nikamweka attention kwanza.
Mm.
Akakaa pale, nini oya, njoni njoni njoni.
Mm.
Jamaa kawaita ngamba usinitanie nyie. Chap, nikazama nikaingia ndani, nikavuta nzima ambayo ni panga.
Mm.
Nikavuta panga na mimi nikaja.
Mm.
Nikamwambia tunaheshimiana sana, tusije kuchukuliana poa kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi moja afu mnakuwa mnaniona mimi ni mnyonge, kama mnaniona mimi dogo.
Mm.
Mimi sio dogo kihivyo yani.
Mm.
Yaani mimi sio dogo yani lolote mnaloamua kufanya nyie fanyeni na niko fresh na mkae mkitambua kwamba hakuna mtu yeyote anaweza akaondoka kwenye mji kama akinifanyia ubaya wowote ule, hakuna mtu anaweza kaondoka hapa.
Kivo. Mm. Wote.
Mimi mwenyewe nikawasalia jamaa akasema umevimba umevimba.
Mm. Mm.
Hamna noma dogo, ona siku hizi umekuwa tatafutana.
Mm.
Nikasema hamna noma, wakajikataa.
Yeah. Mhm.
Nikarudi, sikupotea siku hiyo.
Okay.
Potea siku hiyo sababu si nilikuwa maskani. Sasa maskani tena wapotee wakimbie tena maadui maskani.
Utaonyesha uoga. Mm.
Ataonekana uoga huu. Nikajikubali maskani nikavimba. Lakini na wakati na vimba lakini najua ikileta mcha mcha napotea hapa. Sababu niko fresh, sababu kwa nikizidi upepo hapa hivi nikataa.
Eh. Okay.
Basi ikaenda hivyo, ikaanza mtafutano sasa, mabifu mtaa.
Mm. Mm. Ta.
Wakatangaza mtaani pale, huyu jamaa huyo bonge akatangaza, huyu jamaa anachukua
Mm. Mm.
demu wangu, kwa hiyo iwe isiwe vyovyote vile nitakavyokutana naye mimi lazima nimfanyie vyovyote vi.
Mm. Vyovyote vile.
Kwa hiyo mkisikia Dogo Sinya amepotea au amefanyia chochote mjue ni mimi. Sasa pale kijijini jamaa alikuwa ni konki kinoma yani.
Huyu jamaa mbabe au
Alikuwa ni konki, yani ni mbabe vibaya mno, yani ni mbabe vibaya mno.
ngumi au nini?
Yaani kwa vyovyote unavyoenda, yani jamaa ukienda ngumi yuko fresh.
Eh.
Ukienda panga yuko fresh, ukirudi kwenye rungu yuko fresh.
Mm.
Yaani wewe kumbomoa yule jamaa mpaka na uendane na mazingira yake. Yaani yuko fresh na yani ana ubabe fulani hivi, alafu nikuonea watu wanaweza kuingia kama hapa hivi akakuta machali mmekaa hapa.
Okay, okay.
Oh, vipi fresh, shwari shwari shwari, mko poa mko poa.
Mm.
Anaweza akaamua tu
Eh.
awape tu mabango tu.
Eh.
Awape mabango tu hata kama mmekaa lika gani, anawapa mabango anaondoka.
Anaondoka. Aha.
Basi jamaa baada ya kutangaza hivyo nikasema hamna.
Eh.
Hapa mimi siwezi kukubali hawa jamaa.
Eh, eh.
Hawa jamaa wananiandamaje kisera kisera hivi, mimi nataka unikalize.
Aha.
Nikasema kwa vile mimi mishe zao nazijua na mimi japo sikuwa mzoefu sana na nini.
Mm. Mm.
Sasa hao jamaa takalizana tu.
Aha.
Hivyo tangaza na mimi nafasi ile yale maneno nikaja nikayapata na mimi.
Eh.
Na mimi naye nikawatangaza. Mwambie hivi, mwambieni hakuna mtu anayemuogopa.
Eh.
Yaani mwambie hivi masaa yoyote, yani ajipange muda wote, yani muda wote hakikisha yuko fresh na yeye.
Mm. Eh.
Basi sawa sawa. Ikapita kama siku mbili hivi bwanangu, tukaja tukagumiana ba.
Ba.
Wako wote washikaje.
Okay.
Wako ba.
Mm.
Mimi waliingia wakanikuta.
Mm.
Nikamwambia kuna jamaa alivyonicheki akabana ile milango yote ya baa, akaibana ile milango.
Mm. Ya ba. Mm.
Kwa jamaa vipi? Mimi nilikuwa nimekaa na mshikaji wangu mmoja hivi.
Mm.
Tunakula maji. Bahati nzuri siku hiyo wamekuja wamenikuta ni sijalewa, ndio nimeanza.
Na ndo umeanza.
Yaani ndio na glasi ya kwanza.
Okay.
Basi jamaa wakafunga mlango. Walipokuja wakaniambia, sasa dogo, natakiwa hatutaki kuharibu hapa tulipo, inatakiwa tutoke kama vile hatuna fujo na wewe,
Okay.
ili tusiamshe ambushi za watu wote. Ila kama ukitaka zali kitanuka hapa, yani kitanuka vibaya mno, na wewe humu ndani hautachomoka.
Okay.
Kaona hawa wananitania. Nikasema unasemaje? Yule yule aliyokuwa anaongea yule yule, nikaanza naye, nikashikia ile chupa kwanza, nikamfuata yule pale kwanza, nikamgonga kichwa.
Yeah.
Huyu mwingine amekaa, nilivuta ile chupa blaza, nilipiga ukutani. Nilipiga ukutani kabaki na kipande.
Yeah.
Nilichowafanyia wale jamaa, bai tafutana, bai si wamefunga mlango wenyewe.
Yeah.
Walienda kufungua wao wenyewe.
Wao wenyewe. Okay.
Niko na mshikaji wangu yule naye kaisha sara, kaisha beba vyupa, yani ni furu, yani watu ni sasa ikawa ile ni rejareja sasa. Yani ni mtu kupigwa vyupa. Wewe brother. Katoka hapo sasa kwa babake. Katoka hapo ikaenda ikaenda ikaenda, wakawa wametulia sasa, hatutafutani wala nini.
Yeah.
Sababu wao wakajua kwamba ni nini? Ni demu.
Okay, okay.
Lakini issue ilikuwa sio demu, mimi mwenyewe nilikuwa najua.
Unajua.
Mimi mwenyewe najua. Basi. Sasa nikasema sasa hapa kinyonge, nikamwambia ikabidi sasa ile issue nimshirikishe maza.
Yeah.
Nikae na mama nimueleze tu kweli kwamba kuna watu mimi wananitafuta. Wana mabifu yao ambayo hayana kichwa wala miguu, wanadai mimi nimewachukulia mke wao, lakini mimi sijachukua mke wa mtu wala nini.
Yeah.
Mimi niko na mambo yangu, ni watu tu wanifuatilia, ila kwa lolote utakalosikia limetokea kwangu mamangu usiwaze wala usije kupata pressure yoyote, na wala hata ukisikia nimeshikwa nimeenda polisi usinifuatilie, nitajua jinsi mwenyewe ya kutoka, sababu najua nitampa pressure, nitampa mawazo.
Okay, okay. Okay. Yeah, kweli kweli.
Sababu nikamweka tu attention, vipi kuna nini tena kinataka kutokea?
Yeah.
Nikamueleza tu, nikamueleza wewe kaa utulie, utakisikia tu mama. Sema fresh, hamna noma. Nikaona sasa hapa hivi cha msingi hapa ni kuondoka kwanza maeneo ya kijijini pale.
Okay.
Kaondoka kijijini pale, nikakimbilia sehemu moja ya wilaya ya Tarime inaitwa Sirari.
Silali.
Nikafika kule boda pale, yani boda nilikuwa pale boda karibu na mpakani wa Kenya. Unajua kuna boda ya Sirari ya Tanzania na kuna boda ya Kenya, ila viko jirani.
Yeah. Okay, okay.
Sasa mimi nilikuwepo pale nikasikilizia pale. Sasa nikasema hapa natakiwa nipambane kutafuta maisha, zile mambo za kule niachane na, hata kama jamaa wakinifuatilia huku mimi nitajua jinsi ya kuwakataa kwa sababu si niko fresh.
Chana nazo. Yeah, yeah.
Naendelea pale. Ingia mtaani kama kawaida nini. Sasa siku moja niko zangu nikijiwe, nikakutana na mshikaji mmoja hivi. Alikuwa ni master. Alikuwa anapiga sana karate.
Master wa karate. Okay.
Alikuwa anapiga sana karate yule jamaa.
Yeah.
Sasa kwa sababu mimi nilipofika ule mji ni kama niliuvamia, kwa sababu nilikuwa sina ndugu pale wala nini, yani nilifika tu yani kibishi tu yani.
Yeah. Yeah, yeah.
Kwa bane, kwa sababu hapa hata kama nauli kizengua nini, uwezo wa kutembea siku tatu mimi natoboa maskani narudi kijijini.
Kwa mguu.
Kwa mguu narudi sijarani tu hapa sasa nashindwaje?
Yeah. Uh-huh.
Basi yule jamaa siku tumechoma naye pale dawa, baadaye kaniita, dogo vipi mbona tuchoma naye mpaka mishale ya kama saa 3 hivi usiku. Niambia dogo vipi mbona umekaa tu yani uelewi ni aje? Una mishe gani? Alafu unaonekana mbona mgeni mazingira haya. Nikamueleza, nikamwambia mimi ni mgeni, nimekuja kutafuta maisha. Unatokea wapi? Nikamueleza mimi natokea Kiagata. Kiagata, poa. Kiagata huko nikufahamu, kuna ndugu zangu huko 1 2 3, tukaanza story.
Yeah, yeah.
Basi akaanza kunieleza yeye ni master na nini, anafanya nini, anajishughulisha shughuli gani. Sasa mimi alivyoniambia master, afu sasa mimi nilikuwa na hamu sana ya kujua mkono.
Ah, okay, okay, okay.
Nilikuwa na hamu sana ya kujua mkono. Akasema sasa huyu master, nikamuuliza kwani wewe unacheza mchezo gani? Akaniambia mimi dogo, mimi nacheza mchezo unajua karate.
Yeah.
Nikamwambia karate? Nikamwambia mimi kwa kweli mimi sijuagi kutofautisha sijui karate na kuna maana kuna mchezo wa karate na
Boxer.
kuna boxer na kuna mchezo na uhitaji. Nikamwambia mimi sijuagi kutofautisha.
Yeah.
Akaniambia karate ni ngumi.
Niambia mbia fresh, hamna noma.
Mm. Mhm.
Vipi dogo, uko fresh? Niambia hamna. Mimi niko zangu tu na mambo yangu tu. Sasa hata kama nikisema nianze kuingia kwenye mazoezi, nitapata wapi hela ya kula?
Yeah.
Na muda gani nitakuwa naenda ni vibarua?
Mm.
Kwani huku wewe umekuja kujishughulisha na nini? Akasema nimekuja kujishughulisha na vibarua vyovyote vile. Nikamwambia akaniambia sasa mimi na ofisi yangu pale.
Mm. Yeah.
Nikamwambia una ofisi unauza nini? Akaniambia mimi pale nina ofisi pale ninauza
Mm.
mlungi, ninauza na bangi.
Okay. Okay.
Alafu pia ukirudi huku stendi nina ofisi za mikokoteni hizi, na kurudisha mikokoteni, watu wanalipa kila siku buku mbili kila siku narejeshea.
Mm. Mm.
Unaona unachukua mkokoteni,
Mm.
unaingia sokoni, unapiga kazi, alafu unafanyeje?
Yeah. Mm. Yeah.
Jioni ukirudi unanigia buku mbili yangu napaki toroli, asubuhi ndo maisha kama hayo yanaendelea.
Endelea.
Kwa hiyo wewe uchague, lakini ukisema kwamba nikukabidhi ganja, wewe uchague sehemu yako, wewe unakuja nakupa mzigo, wewe unatuliaga tu kingi unauza, ukimaliza jioni tunakutana mahesabu fresh, ni wewe tu.
Mm.
Mimi nikamwambia brother, hamna, bora tu nisukume mkokoteni.
Mm. Okay. Kwa nini ulikwepa bangi?
Mimi ngoja tu. Nilikwepa bangi kwa sababu nilikuwa mazingira ni mageni.
Au utakuwa mzigoni tena? Ah, okay.
Mazingira ni mageni, alafu tena nikabidhiwe kazi ambayo ni hatari.
Sawa.
Nikaona hamna.
Mm.
Wewe jamaa akacheka sana, akasema dogo mkokoteni.
Mm.
Dogo acha kuniangusha bana. Wewe mkokoteni kabisa dogo kabisa hamna.
Yeah.
Mimi mwenyewe sikushauri.
Mm.
Kwani hofu yako wewe ni nini? Nikamwambia mimi kwanza siko fresh.
Mm.
Alafu pia mazingira haya mimi ni mgeni na naenda kukaa kijiwe gani sasa nauza?
Mm. Yeah. Mm.
Ambia mimi kijiwe, na maana kwamba baada ya kukwambia hivyo, na maana kwamba hata mkokoteni nitakwambia kwamba mizigo waga inatoka au sehemu soko gani natakiwa wewe ukatege ili upate hela.
Okay.
Sababu wewe si ni mgeni. Kwa hiyo nakupa toroli na nakupa ramani kwamba nenda katege pale pale mizigo waga toroli zinahitajika sana.
Mm. Yeah.
Akasema basi sawa, hamna noma.
Mm. Mhm.
Akasema sasa kwa nini unahofia? Nikasema hamna. Sipo tayari, ngoja nisukume kwanza.
Yeah.
Basi bana, siku ya pili yake brother kwenda akanipeleka kwenye ofisi yake ya matoroli.
Mm.
Kaeni nikachagua toroli langu nini fresh, kaingia zangu road pa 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 pa, kanipeleka paka custom.
Mm. Mm.